Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yohane sura ya 10 mstari wa 31 hadi 42. Wakati ule Wayahudi waliokota tena mawe ili wampige Yesu. Yesu akawajibu, nimewaonyesha matendo mema mengi kutoka kwa Baba. Kwa ajili ya tendo lipi mwataka kunipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, hatukupigi kwa mawe kwa ajili ya tendo jema, bali kwa sababu ya kukufuru. Maana unajidai kuwa Mungu, ingawa u mwanadamu tu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika sheria yenu, mimi nimesema, ndinyi miungu? Kama sheria ikiwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayatanguki, mbona mnaniambia yeye aliyetakaswa na Baba na kutumwa naye ulimwenguni unakufuru? Kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Nisipofanya matendo ya Baba yangu, haiwabidi kunisadiki, lakini nikiyafanya, hata msiposadiki mimi, zisadikini walau kazi, mpate kujua kwa hakika ya kuwa Baba yumo ndani yangu, nami ndani ya Baba. Wakajaribu tena kumkamata, lakini alikwepa mikono yao. Akaenda tena ng'ambo ya Yordani, mahali alipobatizwa kwanza Yohane, akashinda huko. Watu wengi wakaenda kwake wakasema, kwa kweli Yohane hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyoyasema juu ya mtu huyu yalikuwa kweli. Wengi wakamsadiki huko. Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapenzi wa Kristo, nawaalika ili tuweze kutafakari kwa pamoja juu ya neno la Mungu ambalo tumeweza kusikiza. Neno la Mungu linatuhimiza tusikate tamaa, Bwana anatupigania kila wakati. Tumeweza kusikiza neno kutoka kitabu cha nabii Yeremia, ambaye kwa kawaida kama manabii wengine tunaona kwamba Mungu alikuwa amemuita ili aweze kufanya kazi kwa wana wa Israeli. Kwa kawaida Mungu wakati alikuwa anawaita manabii, hakuwa anawaita tu ili waweze kuongea, lakini aliwaita pia na maisha yao ya kawaida, ili kupitia maisha yao waweze pia kuwafikia watu wale wengine. Tunakutana na masaibu, majaribu na magumu ambayo Yeremia aliyopatana nayo. Alipatana na matatizo chungu zima. Watu ambao alikuwa ametumwa ili aweze kuwafikia walimgeuka, wakafikiria hata kumuua, wakaunda njama ili waweze kumuondoa, lakini hakukata tamaa. Aliweza kuangalia mbele na kufanya kazi ya Mungu. Ndugu na dada katika Kristo, yawezekana kwamba yale yote tunayopitia yawe mazuri au magumu, ni kwamba kuna jambo Mungu anataka tuweze kulielewa ama wengine waweze kulielewa, kama vile Yeremia. Katika somo la Injili tunaona Wayahudi ambao hawakuwa wanataka kumsadiki Kristo, na vile maandiko matakatifu mwinjilisti Yohana anajaribu kutueleza ni kwamba madhumuni ya hili neno ni kwamba tuweze kumsadiki kwamba Kristo ni Mungu. Ndugu na dada, tunaalikwa kupitia hili somo, tunaulizwa hata nasi tutashika mawe huku tukikataa yale Kristo ametuhubiria? Bado hatumwamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu? Katika maisha yetu tumempea nafasi ya mwana wa Mungu ama bado tunanung'unika kama Wayahudi? Basi tunapopatana na changamoto zozote zile katika maisha yetu ya kawaida, katika familia zetu, katika ulimwengu wa sasa, tumwangalie Kristo ambaye anatuonyesha njia ya kweli, njia ambayo ni ya imani. Hamna haja Kutabika kila wakati, kufikiria vile tutaweza kung'amua hili na lile, bali Kristo yu pamoja nasi. Tukisoma Mathayo sura 28 mstari wa 20, alisema yupo nasi hata ukamilifu wa dahari. Mbona tuhangaike? Mbona tushtuke? Na tufaa sisi kuwa imara na thabiti katika imani yetu na katika sala. Mungu bado yupo anatupigania. Tuweke imani yetu mbele yake, na tunajua kwa kweli hatutaweza kunung'unika, hatutaweza hata kidogo kuona kwamba ametuacha, kwa maana yupo nasi kila wakati. Tumsifu Yesu.